Wasalimu waandishi. Yeah, sisi kama Coastal Union kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba tumejiandaa vizuri sana. Tunajua mtaani maneno mengi yanasemwa, oh, Coast hivi, Coast vile, Simba hivi. Kesho ni siku ya kuprove kwamba Coastal Union inataka ku maintain consistency yake ya kuwa na mchezo mzuri kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tumejiandaa vizuri katika viwanja vya mazoezi kwa kwanza kwa kufanya study nzuri ya mpinzani wetu the way ambavyo ana approach mechi zake, na sisi kuja na mpango ambao utaweza kujibu yale ambayo mwenzetu atatuletea. Lakini pia tunajiandaa pia na wao pia kuwapelekea changamoto ambazo na wao pia watawajibika kuzijibu, kwa sababu ni rahisi kusema kwamba kwa kuwa tunacheza na Simba labda Coastal itapaki basi. Nadhani bado ni mchezo, hatuwezi kusema hivyo tu. Tunachoahidi kwamba itakuwa ni mchezo mgumu, mchezo wa kiushindani sana, kwa sababu Simba wana malengo yao na Coastal pia wana malengo yao kuelekea mchezo wa kesho. Singependa kuwa daraja kwa timu nyingine kuchukua pointi akatangaze nafasi au possibility au probability ya kuwa bingwa. Coastal tumesema hilo hatuko tayari, tumejipanga kuwapa wakati mgumu na mchezo kuwa mgumu zaidi. Shukran sana.
Maswali?
Napenda utamaduni ambao umekuwa nao mashabiki wa Coastal Union, wanakuja kwa wingi uwanjani, wanaanikiza vijana wao wacheze kwa nguvu. Tunaomba kesho wamiminike, wawe wengi kwa sababu tunajua mara nyingi timu hizi Simba, Yanga wanapokwenda sehemu nyingine wao wanakuwa na meza uwanja. Kesho hiyo tofauti, tunategemea sana wingi wao kuweza kuleta changamoto upande wa ushangiliaji nje ya uwanja. Kuendelea kuwa bora katika uwanja wa nyumbani ndio kiu kubwa ya wachezaji. Kwa sababu gani? Tunataka kila baada ya mchezo basi tuweze kucelebrate pamoja na mashabiki wetu. Kwa hiyo tunapambana, tumejiandaa kuleta mchezo mzuri wa ushindani ili tuwe na consistency kupata matokeo mazuri nyumbani. The second question was?
Nimejiandaa.
Abdalla Viva alipata majeruhi katika mechi yetu ya mwisho dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia tumekuwa na majeruhi ya muda mrefu ya James Msuva. So far the rest of the squad wako vizuri kabisa kuelekea mchezo unaofuata. Hakuna pressure, timu kubwa Simba, Coastal pia ni timu kongwe, kwa hiyo tuna historia ambayo kidogo inataka kufanana, japokuwa wenzetu wamepiga hatua kubwa zaidi kwenye upande wa kushiriki mashindano makubwa, lakini Coastal pressure wise wachezaji mentally wako tayari kuelekea mchezo wa kesho.
Swali lingine?
Kwa namba ndio motivation kubwa kuelekea mchezo wa kesho. Naangalia namba tulizonazo pale katika msimamo, tuna pointi 25, so tunapambana tupate namba iongezeke kesho, angalau tuweze kuwa na uhakika kwamba sasa hatuendi kucheza playoff. Hiyo motivation kubwa sana kuelekea mchezo unaofuata.
Mwalimu, mashabiki.
Kwa hiyo tunategemea, tumejiandaa kupambana na vile Simba wanavyocheza, na sisi pia tumeandaa Simba pia wacheze vile sisi tunavyocheza. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa kimbinu zaidi.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa salama mpaka sasa huu. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji wote tuko salama, kwa maana kila mmoja wetu yuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Simba. Kwa wote tuko sawa, walimu wameweza kutuandaa, naamini mechi ya kesho inaenda kuwa nzuri kwetu.
Maswali?
Kwanza mechi ya kesho inaenda kuwa mechi ngumu, kwa maana Simba nao wanakuwa wanataka matokeo hivyo hivyo, Coastal Union pia wanataka matokeo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa, kwa sababu mechi zote zilizo mbele yetu ni za muhimu kupata matokeo kutokana na nafasi tuliyokuwa nayo. Hivyo tunaamini katika mechi ya kesho tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata pointi tatu, kuendelea kuwafanya mashabiki wa Coastal Union wakaendelea kufurahi na kuendelea kuwa na imani na sisi kwenye mechi zote ambazo ziko mbele yetu.